Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. NATO yasema Urusi inasaidia mipango ya nyuklia ya Korea Kaskazini. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema Urusi imekuwa ikisaidia mipango ya makombora na nyuklia ya Korea Kaskazini ili badala yake Pyongyang ipeleke wanajeshi kuisaidia kupambana na Ukraine. Rutte ameomba wanachama wa NATO kuipatia Ukraine silaha za kutosha ili kubadilisha mkondo wa vita. Hivyo wakati wanajeshi wa Urusi wakizidi kujiimarisha kwenye uwanja wa vita, amesema hali ni ngumu kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye uwanja wa vita kutokana na upungufu wa silaha na rasilimali watu, huku wa Urusi wakizidi kusonga mbele. Rutte amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels. Ukraine na washirika wake wanasema Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi nchini Urusi kuisaidia kupambana na vikosi vya Moscow kwenye jimbo la Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Rais mteule wa Marekani Donald Trump analenga kutatua mzozo nchini Ukraine na lengo hilo linaweza kufikiwa licha ya upinzani kutoka kwa utawala unaoondoka wa Biden. Waziri wa mambo ya nje na biashara wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, tunakaribia sana wakati ambapo lengo la Donald Trump la kukomesha vita hivi linatimia, alisema kwenye mahojiano na shirika la utangazaji la M1 kufuatia mkutano na Mike Waltz ambaye Trump amemchagua kama mshauri wake wa usalama wa taifa. Hata hivyo, Szijjarto alidokeza kuwa waziri wa mambo ya nje wa sasa wa Marekani Antony Blinken alionyesha msimamo tofauti kabisa unaolenga kuendeleza mzozo wa Ukraine katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa NATO mjini Brussels mnamo Disemba 3 na 4. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo mkuu wa Hungaria, utawala wa Marekani unaomaliza muda wake unajaribu kuhakikisha kuwa ni vigumu kuleta amani baada ya Januari 20, wakati Trump atachukua madaraka kama rais wa Marekani. Szijjarto aliangazia mtanziko ambapo kwa upande mmoja kuna nafasi nzuri ya kusuluhisha mzozo huo, lakini kwa upande mwingine hatari ya kuongezeka ni kubwa kuliko hapo awali. Hilo lilisema, tunaweza tu kutumaini kwamba hakuna kitakachotokea Ukraine kabla Januari 20 ambacho kitabadilisha hali hiyo na kutatiza juhudi za kufikia amani, alihitimisha. Vilevile vikosi vya Urusi vimekata barabara ya Kurakhovo na Zaporizhzhia ambayo inaweza kutumika kama njia pekee ya wanajeshi wa Ukraine kuondoka Kurakhovo, chanzo cha usalama kinasema. Ulinzi wa adui kaskazini mwa Kurakhovo umevunjwa na barabara Kurakhovo Zaporizhzhia imekatwa, chanzo cha usalama kilisema. Kikundi cha vita cha Kiukraine kwa kweli hakina nafasi ya kuondoka katika mji, chanzo hicho kilibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kundi la wanajeshi wa Ukraine wameangamizwa katika kiwanda kimoja kwenye mji wa Chasov Yar, afisa usalama wa Urusi anasema. Kulingana na afisa huyo, wanajeshi wa Ukraine wanajitenga kwa wingi katika sehemu hiyo ya mstari wa mbele. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamesukumwa kutoka kwenye baadhi ya maeneo yao ya kati katika mji wa Zerinsk unaoitwa Toretsk kwa nchini Ukraine, afisa usalama anasema. Kulingana na afisa huyo, hii ilikuwa moja ya ngome muhimu zaidi ya Ukraine kufika eneo hilo. Anasema operesheni za mashambulizi sasa zinaendelea kwenye mgodi. Askari wa Ukraine wamesukumwa kutoka kwenye nafasi zao, lakini bado wanajaribu kupigana kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Afisa huyo aliongeza kuwa operesheni ya kuondoa watu wengine inaendelea katika eneo hilo. Vilevile kijana mmoja amejeruhiwa wakati wanajeshi wa Ukraine waliposhambulia mji wa Novaya Kakhovka. Katibu wa gavana mkoa wa Kherson Vladimir Vasilenko anasema. Msemaji huyo aliongeza kuwa jengo la ghorofa lilipata uharibifu mdogo wa kuta zake na paa, pia madirisha yake yalivunjwa kutokana na shambulio hilo la jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mkuu wa majenerali wa Urusi Jenerali Valery Gerasimov na mwenzake wa Marekani Jenerali Charles Brown wamefanya mazungumzo ya simu mnamo Novemba 27 kujadili masuala mbalimbali ya usalama ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraine. Msemaji wa Brown, Captain JD, anaiambia ABC News. Mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wanajeshi Jenerali CQ Brown alizungumza na mkuu wa majenerali mkuu wa Urusi Jenerali Valery Gerasimov kwa simu mnamo Novemba 27 kufuatia ombi la Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Dorsey alisema hii ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi hao kuzungumza tangu Jenerali Brown awe mwenyekiti. Viongozi hao walijadili masuala kadhaa ya kiusalama kimataifa na kikanda ili kujumuisha mzozo unaoendelea nchini Ukraine.
Kwa ombi la Jenerali Gerasimov, Jenerali Brown alikubali kutoshiriki kikamilifu katika mazungumzo hayo. Pentagon na wakuu wa pamoja wa wanajeshi wa Marekani bado hawajajibu ombi la waandishi wa habari la kutoa maoni yao. Idhaa hiyo ilimnukuu afisa wa Marekani akisema kuwa Gerasimov na Brown walijadili jinsi ya kuepuka hesabu mbaya na kuongezeka kati ya nchi hizo mbili inapokuja Ukraine. Inasemekana walijadili kuhusu ruhusa ya Marekani ya kutumia makombora ya ATACMS dhidi ya shabaha ndani ya Urusi pamoja na majaribio ya baadaye ya Urusi ya kombora lake la ballistic la Oreshnik na kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia. Idhaa hiyo ilisema. Gerasimov pia alimfahamisha Brown kuhusu mipango ya Urusi ya kurusha makombora kutoka eneo lililotengwa katika bahari ya Mediterania. Meli za jeshi la wanamaji la Urusi na ndege za kikosi cha wanaanga zilifanya kurusha kwa pamoja makombora ya usahihi ya baharini na angani wakati wa mazoezi mashariki mwa Mediterania, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti Jumanne. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile Urusi inapaswa kujadili mustakabali wa Ukraine na rais mteule wa Marekani Donald Trump, na pongezi za rais wa Urusi Vladimir Putin zilikuwa ishara kwake. Waziri mkuu wa zamani wa Urusi Sergei Stepashin anasema, nani atatia saini mkataba wa maridhiano kwa upande wa Ukraine? Hakuna serikali halali. Hebu tuwe waaminifu, kuna uwezekano mkubwa tutalazimika kuwa kwa namna fulani kujadiliana na Trump. Vladimir Putin alimpongeza. Umegundua hilo? Alimpongeza na hiyo ilikuwa ishara, waziri mkuu huyo wa zamani aliongeza. Vladimir Zelensky alisema katika mahojiano na Sky News mnamo Novemba 29 kwamba awamu moto ya mzozo inaweza kuhitimishwa ikiwa maeneo yanayodhibitiwa na Kiev yatawekwa chini ya mwamvuli wa NATO. Ukraine ilikuwa haijazingatia rasmi pendekezo kama hilo, kwani lilikuwa halijawekwa rasmi, alibainisha. Chombo cha habari cha Strana cha Ukraine kilidokeza kwamba hii ilikuwa kauli ya kwanza Zelensky tangu Februari 2022, ikiashiria utayari wake wa kumaliza mzozo huo bila kurejea kwa maeneo yaliyopotea. Mnamo Disemba 1, Zelensky aliuambia mkutano na waandishi wa habari huko Kiev kwamba Ukraine haitakubali kamwe wanachama wa NATO bila kurudi kwa maeneo yaliyopotea. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema suala la uhamasishaji lilikuwa na umuhimu mkubwa kwa Ukraine na serikali ya Kiev inapaswa kufanya maamuzi magumu. Uhamasishaji hii ni muhimu kwa sababu hata kwa pesa, hata kwa silaha lazima kuwe na watu kwenye mstari wa mbele, aliwaambia waandishi wa habari huko Brussels. Ukraine ina maamuzi magumu ya kufanya kuhusu uhamasishaji zaidi, lakini haya ni maamuzi muhimu. Ameongeza kuwa Marekani imejitolea kufanya kila iwezalo kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine na kuwapatia silaha. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani John Kirby alisema mwishoni mwa mwezi Novemba Marekani iko tayari kupanua nafasi za mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ikiwa Kiev itachukua hatua za kukabiliana na uhaba wa wafanyakazi. Kirby pia alihitimisha kuwa Marekani bado ina nia kuipatia Ukraine risasi na silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.